Imefika pahali Yeah.
Watoto hivyo. Mimi sikulea.
Wewe kuja hapo ukachukua bwanako. Njoo hapo ukachukua kuja. Kaa hapa. Come here. Kuja hapa.
Kujia bwana yako.
Kaa hapa. Unatoroka nini? Kaa hapa, ni mume wako. Unatoroka ukienda wapi?
Unajua huyu alikuwa amefungwa, huyu alikuwa amechukua nyota yake kwa njia ya kivuli, ndio maana ako anajielewa. Si unaona nimemwadhibu, amekuwa bubu, akafunguka.
Leo sasa. Unajua hata mama ama
Mwache, mwache.
Acha mama.
And she repeated it over and over again.
A big liar. You're such a liar.
Tulia, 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 tulia.
Niachilie.
Tulia, tulia. Nitakulipia school fees.
Sitaki kulipiwa school fees.
Mbona? You know, you see? Tabia kama ya mama.
Ona vitu unafanya mbele ya mtoto.
Usiniongeze hasira. Usiniongeze hasira. Kwani hiyo yenu ndio mapenzi?
Usiogope.
Auntie alilala kwa bedroom ya mama.
Mwanamke napendwa vile familia yangu kwa hizo miaka zote 5 nimearrive, bado tunapendana, mume wangu hani cheat, mama yangu ananipenda, my sister, nilipigia mpaka my direct.
Watu nguvu, watu power. So guys, niliwaambia tunangoja daktari aingie na daktari will be here. We, niko naongea bwana, nipe heshima bwana. Mnashikana shikana hapa nini? Uone mama yako ako hapa. Hata kama unamdharau, si you respect your mother. Ama ancestors walisema ushikane mbele ya watu wakubwa.
Wewe endelea.
So watu wangu nawapenda sana. Daktari ni kuingia anaingia, is here, nasikia kung kung kung. So guys, karibuni sana tuweze kuendelea na hii mambo. Wacha nitawaekea hii. Nataka nisikie mambo. Acha daktari. Daktari.
Naam, HK.
Karibu sana.
Asante.
Hii ni kiti yangu daktari, mimi nakaa hapa.
Hapana HK, huwezi kaa hapa.
Ah, naona
Bwana heshima HK.
Sawa daktari.
Ndio.
Naona umekuja na wametoana wapi? Daktari umetoana naye wapi?
Ndio.
Karibu kwanza. Karibu.
Asante.
Acha nikuwekee hii daktari.
Nashukuru.
Alafu hii itashika hapo. Alafu hii nitaweka hapa. Nishike upande huu. Karibu daktari, mimi sitaki kuongea mengi, wewe ukiwa umefika mimi natulia.
Asante sana HK.
Yes.
Na nimeingia sasa.
Acha nikae nyuma yako daktari.
Naona leo huku kuna harusi.
Wewe.
Habari yako Brenda?
Mzuri sana daktari.
Jambo, unaendeleaje?
Niko mzima.
Ndio. Nashukuru Mungu.
Asante.
Alafu nilikuwa nataka kuuliza hivi, ile maagizo ambayo nilikwambia ulifuata?
Nilifuata daktari.
Ndio.
Nilichukua mkojo wangu asubuhi.
Ndio.
Nikachanganya na pilipili jinsi ulivyosema.
Ndio.
Kuamka asubuhi nilipata imegeuka damu.
Ndio, nimesikia. Unajua ilikuwa inaashiria nini?
Sikujua chochote daktari.
Sasa nimekuja kukufanulia zaidi.
Asante.
Hiyo damu inamaanisha mama yako ni mchawi, mama yako mzazi. Ndio. Pia saa hii tunavyoongea ni ya kwamba alikuwa anaenda kwa uchawi. Mama yako amehusika na nguvu za giza ili kukuangusha, lakini nitakusaidia. Ndio HK.
Yes, daktari.
Nilimwambia afuate hiyo maagizo na amefuata. Yeah.
Daktari, kuna watu walikuwa wananiuliza eti kama pia wao wanaweza weka mikojo yao.
Ndio.
Daktari, itafanya ama lazima wewe ukuwe umeauthorize?
Lazima nilikuwa nimesema. Sasa hao watapiga simu. Ndio.
Walikuwa wananiambia, oh, daktari, mimi nimeweka mkojo wangu nataka kuona kitu, nikashindwa wameweka mkojo waone nini.
Ndio. Unajua kuna watu ambaye wamekopesha watu madeni, wengine wamelipa watu pesa agent, unapata pesa imekulwa. Sasa watapiga simu, nitaongea. Hiyo njia bado inaweza rudisha pesa Ambao ulikopesha mtu.
Kama venye tumeshughulikia Brenda.
Ndio. Ya, asante.
Sawa daktari. Huyu jamaa ni point point daktari. Kwanza wacha tu nisiongee. Daktari, lakini harusi nilifikisha vizuri. Nikawaambia wakiss,
Ndio.
wakashindwa. Hawana pete.
Pete nilichukua. Pete nilichukua. Unajua huyu kijana anajiona ako na kiburi, lakini kimemramba. Alikuwa anajua ya kwamba amelipa kila mtu ahudhurie harusi, lakini nilifunga hii harusi, nikatuma HK kuwa pasta na hakujua.
Hey.
Nikatuma HK na nikachukua hadi pete. Sijui kama nyote mliona. Ya hii harusi nilifunga, na pia nataka nifinye kifuli, nifunge
Hey, hey.
Finya.
kabisa.
Daktari, finya.
Mama, si umeona?
Finya.
Ndio, hakuna harusi.
Daktari, unajua uliniambia nifinye nilikuwa na ama nikusaidie kufinya daktari?
Ndio.
Ngoja nifinye.
Ya, ukifunga hapo hakuna harusi.
Nimefunga kifuli ndio hii.
Ndio.
Funguo nipeleke wapi maende nayo?
Na hii tutatupa kwa bahari. Hakuna harusi ukijana atafanya.
Nipatie.
Watu wa Mombasa tunakuja.
Mimi nitaitupa.
Tutaipeleka kwa baharini Brenda.
Asante.
Hakuna harusi itakuwa hapa. Ukijana amekuwa muovu, ana adabu.
Hizi ni pesa ya Brenda hii daktari.
Ndio.
Hii nyumba daktari ilikuwa kwaje? Ama hii ni nyumba gani? Tuelezee kidogo daktari, nataka kujua.
Ndio HK.
Na hii nyumba inapangwa kufanya nini?
Ndio.
Kuna vitu nilikuwa naona mahali jamaa anasema anataka kutransfer hii nyumba kwa huyu mwanamke wake ati gift ya
Wewe shughulikia bwa bibi yako. Mambo ya kijana, mambo ya mwanaume mwenzako, watakia nini? Pilipili usioila ya kuasha nini jua?
Kwanza hili nyumba ni ya Brenda, lakini kwa jina imeandikwa huyu kijana Lamek.
Yes, daktari.
Hii nyumba imeandikwa Lamek, lakini ni mojawapo wa zile mali za Brenda. Pili, nataka nikutume saa hii kwa hii nyumba uende bedroom namba 7. Hii nyumba iko na chumba nyingi sana hapa ndani. Naenda uingie bedroom ya 7, uingie kwa dirisha, uruke dirisha, uingie hiyo nyumba ambayo inafuata. Ukishaingia utapiga kona moja, kisha utapata kitu hapo ya kukunywa ambao na maziwa ya ngamia. Nimekupea ruhusa ukunywe.
Nani aliweka daktari?
Wewe usitaki kujua, si mimi ndo nakwambia HK. Ukishakunywa utafunguka macho na utaona mtu ambaye amejificha hapo ndani, ukuje naye.
Daktari, umesema niende kwa nyumba bedroom
Huo mtu ndio namba 7, ndio.
7. Nikifika hapo daktari, naenda aje kwanza? Hivi ama hivi?
Utaingililia hapa, uchukue kushoto, Ndio.
Kushoto.
Uingie ndani kulia, kwa dirisha upande, uruke, piga kushoto ingine, utapata kitu hapo nimekuwekea,
Nikunywe.
Ukunywe hiyo kitu, alafu utafunguka, utakuja na mtu ambaye amejificha kwa hiyo nyumba.
Nilikwambia hauniwezi.
Watu wangu, mimi napenda kutumwa mission.
HK.
Daktari amenituma kwa mission and I must do. Wacha nisimame hapa ni address watu wangu. My people, you know I love you so much. And by the way, kama unataka kuvaa kama hivi, piga 0723 815 131. Alafu unajua mtu ambaye alishona hii anajulikana kama Mercy June. Najua mnajua Mercy June vizuri sana. So kama unataka suti kama hii unaweza ukamcontact, mko na namba yake, ama unaweza kunipigia nikupigie na plug moja kali. So watu wangu, nimetumwa na daktari. Niende wapi? Bedroom number 7.
Lakini HK, nilikuwa naomba kando na hizi zote zenye zinafanyika, sasa nikuwe na maongezi kati yangu na mama yangu.
Yes. Bedroom number 7.
Kwangu.
Ndio.
Makubwa haya.
Lamek, na hapa si kwako.
Lamek nyathina. Unajua mi sikukulea hivi.
Na wewe unajua ile yote tumepitia kwa hii familia. Unajua mpaka pahali babako alituacha. Ing'eyo maber gima wasekale dalani nyaka ne wuonu tho Lamek. Mimi sikukulea hivi. Eh? Sijafurahia vitu zinafanyika hapa Lamek. Unajua vizuri kama sio Brenda after baba kufa. Unajua kama sio Brenda hatungekuwa na chochote. Hii boma imefika pahali tuko kwa sababu ya Brenda na bidii yake na kutupatia biashara zote hata zenye mimi nafanya mamako mzazi. Kama sio huyu msichana Brenda, singewahi kuwa hapa. Hata wewe unajua Lamek. Najua nimekufikisha hapo kwa uwezo wenye huyu msichana wa wenyewe alinipatia. Hii ni aibu gani mnanipatia Lamek?
Na unajua mama, isitoshe huyu kijana wako ni kama ni mwenda wazimu. Huyu ni mfanyikazi anti
Mfanyikazi wangu mama.
Oh, wa hapa nyumbani.
wa Brenda amempatia mimba 10 akitoa.
Lamek wuoda. Lamek ineno akidwanyori nyathina. Eh?
Anaweza kuja hapa akuambie, keti hapa anti, ambia ambia mama.
Ni nini sijakufanyia mtoto wangu?
Katu hapo.
Ni nini sijakufanyia mtoto wangu?
Acha akueleze anti, eleza mama vitu ambavyo umepitia kwa kijana na ana adabu hapa kufunga harusi.
Sasa mimi ndio auntie aliniacha control kwa nyumba, so nilikuwa nafanya kushughulikia mtoi at the same time. Huyu alikuwa hazi wake, tulikuwa tunakaa under one roof. So after masiku fulani baada ya Brenda sasa akakuja kuishi kwa nyumba na Was walikuwa wanaishi walikuwa wanaishi kwa bedroom moja, alikuwa analala kwa bedroom ya sister yake.
Bibi, usiamini huyu alitoka Mathare. Huyu alitoka Mathare juzi jana.
Sawa.
Dadake Brenda.
Eh, alikuwa analala kwa bedroom ya Brenda kama Brenda ako ng'ambo.
Lamek wuoda.
Unaona, sasa mimi mtu huyo anakuja ananiuliza, auntie, kwani ni nini mbaya? Auntie analala kwa bedroom ya mama. No, mimi nashika sasa hizi explanation zote, mimi nitaambia nini mtoto? Unaona? Na even worse, huyu jamaa amekuwa akitake advantage na mimi, amekuwa akinidhulumu, amekuwa akinitumia na so far nimetoa mimba mingi sana zake na sasa hivi niko na mimba ya miezi 4. Unaona?
What?
Na sasa ningependa kumuuliza sasa hivi niko na ball, utakuwa unatoa kama hizo zingine zenye venye umekuwa ukifanya ama?
Lamek magi tang'o nyathina yawa. Hizi ni aibu gani?
Mama,
Alafu bado sahii utuongeze mwingine mwenye hata hajui kama una watu wenyu, hajui yani hata hajui kama una mtoto ama watoto. Eh?
Daktari,
HK,
daktari ulisema nimefika. Daktari, ulisema room number 4.
HK,
Sasa kuna kitu imenipiga huko daktari.
nini hiyo?
Ona mkono yangu.
Damu, damu imetokea hapo, nimekwambia ukunywe.
Daktari, nimefika room number 4 nikagongwa kichwa.
Na nani?
Mimi sijui.
Twendeni huko HK, twende.
Hata sijapata kitu ya kukunywa daktari.
Iko iko hapo.
Sijakunywa. Daktari ulisema number 4 ama number 7?
Nisema upige namba 7 kushoto.
Watu wangu nimefika number 4 nikagongwa.
Kwani watu wangapi wako kwa hii nyumba?
Kwani hii nyumba iko na mashetani ya, lakini acha tu, itabidi twendeni. Brenda, twende.
Twende.
Lamek uko na kazi.
Brenda, rudi usiende.
Yes, daktari. Asante.
HK amepata hiyo nyumba yenyewe nilikuwa nimemtuma.
Asante daktari.
Unajua amekosea hapo, lakini HK nakuwa nimempea kinga.
Daktari, ulisema ni mlija.
Ndio,
Nimepata hiyo.
ndio, umepata mrija.
Kuna kitu ya kukunywa.
Sasa rudi hapo, panda dirisha tena utapata.
Sawa daktari.
Ndio.
So, mom, I'm very sorry hakunilea hivi, lakini mama, ile changamoto napitia tangu nianze kuwa na Mama Kate ni magumu.
Saa zingine hadi nashindwa nitakuelezea aje. Juu nilipomuoa nilikwambia.
Brenda, Mimi hata sioni haja kusikiza hii mkora.
Yes. Hii hata sina.
Nauliza kwamba anaweza kuaje anapatia mfanyikazi yako mimba na bibi harusi hapa aongee kitu.
Nashangaa sana. Maybe ako na jambo. Labda kuna kitu yenye labda kuna kitu yenye amekujia.
Hapa kuna kitu ambayo inaendelea. Ndio.
Kuharibia bro.
Hata huyo ako na mimba yako sahi.
Alitoka
Na ametoa zingine ngapi?
Muulize ametoa ngapi?
Ametoa ngapi?
Ako na mwezi 2 tangu atoke Mathare.
Na mbona hiyo sijaisikia?
Wacha mimi nikwambie mimi sister yake.
Ona, ona, huyu mwanaume huwezi kaa na yeye kama anakula hadi dada ya bibi yake.
Sikia.
Wewe ni nani? Sawa nitaka kwa hiyo
Hata mimi nikiona sister yake nikiona.
Hautakaa hapo, hakuna amani.
Daktari.
Umepata?
Nimepata.
HK, rudi tu hapo hapo, utapata mtu mkuja naye hapa.
Ah, wewe.
Nimeshamaliza daktari.
Hapana.
Na wewe unaangalia familia yako saa ngapi? Yangu tu, yangu tu, kijicho yangu tu.
Daktari, sikia hiyo sauti.
Na hiyo niyo maziwa ya ngamia. Sasa ushafunguka, enda hapo pate na mtu, kuja na mtu hapa. Ndio nasema
Sasa mwanamke uko ready kuishi?
Babe, kwani rada?
Iko hivi mama.
Hadi mfanyikazi.
Ah, uongo.
Bado kuna mama Kate na kuna Kate.
Huyu alitoka Mathare.
Acha nikwambie.
Na bado kuna sister.
Yangu.
Mama Kate. Huyu ni brother yangu.
Hajakwambia huyo mama Kate ndio chanzo cha hii maisha unaona mzuri.
Mama Kate ndio hadi
Kama sio huyu mama Kate.
Alafu
Pesa
Kama sio huyu mama Kate.
Yote imenunua na pesa ya Mama Kate.
Alafu niambie huyu kijana ache kudharau dadake.
Pesa zote.
Huyu ni dadake.
Mtoto wangu.
Lakini baba amekutesa.
Ananidharau sana, amenitesa. Ile maisha nimekaa nikiteseka.
Acha niwaambie.
Hata huyu msichana anaweza sema amenitesa ya kutosha.
Acha niwaambie. Huyu ni dada yake, lakini si mama mmoja. Baba ndio mmoja.
Baba ni mmoja.
Yeah. Baba ndio mmoja.
Babake huyu Lamek wangu mmoja.
Ndio.
Ndio babake msichana wangu hapa.
Najaribu kusema kwamba mpatie heshima, mmezaliwa na baba mmoja, ni dada yako, hata kama mama ni tofauti.
Huyu ni dada yako Lamek.
Mama yake
Unafanya hizi vitu tu hata dadako. Dadako kwa the same house.
mama ya huyu Mama ya huyu ametoka Nyamira.
Daktari.
Ndio.
We are here. You sent me.
Hey, secretary.
My secretary. My secretary.
Ndio, sasa mambo inachemka zaidi.
Kwani ni nini inaendelea?
Daktari, nilipata sekretari wangu akisaidiana mambo ya harusi.
Ndio.
Aliponiona alitoroka mbio.
Ndio. Sasa
nashangaa sekretari wangu anafanya nini hapa?
Ndio.
Bila idhini yangu, last tukikuwa na yeye aliniambia ameacha kazi.
Ndio.
Saa hizi naona sekretari wangu hapa.
Ndio. Brenda.
So daktari, ni kama kuna kitu inaendelea.
Ndio, hapa ndio nimekuja kufichua.
yenye sijui.
Ndio.
Mimi sikuangi mtu mbaya. Alikuwa amejificha mahali pengine daktari, singempata kama ndio nimepiga gongo kwanza, wewe ndio umenipiga huko ndani. Nimetandikwa one touch nikasikia tu hivi hivi.
Ndio HK.
Yes, daktari.
Mambo ni mingi hapa Brenda.
Yes,
Nilikwambia nimekuwa na kesi mingi. Lakini yako lakini taifa ule mimi Daktari Mwanga.
Asante daktari.
Kwanza huyu secretary wako na huyu ni dada. Sisters.
Hata hiyo
What?
Yeah. Ndio.
Hiyo huko unajua.
Unanijua? Do you know me?
Mimi sikujui.
Ushaniona mahali?
Nikwambia usiamini huyu.
Mimi simjui huyu.
Sina sister. For your more information.
Na vile mnafanana.
I don't have a sister. I don't have a brother. Nilizaliwa peke yangu.
Unafanya nini huko mama?
Huyu ndiye ananisaidia kufanya check collection. That is why the previous day ma'am.
Mama, huyu ni sekretari wangu.
Brenda.
Yes, daktari.
Secretary amekuwa akikuendea chini kwa chini wakiona Ulamek ili warithi mali yako yote. Hizo cheka ambao unasikia wamekuwa wakigeuziana kwa biashara zako ili apate faida, naye huyu akamuhaidi sister yake kwa malipo. Ndio maana walikuwa wanafunga harusi na tukajua. So secretary,
No wonder wanaficha ficha.
The fact remains that I don't have a sister.
Sikuzaliwa na mtu yoyote, kwetu niko peke yangu. Na kama kuna mwenye alinizaa, amke aseme huyu ni dadangu. I don't have a sister.
Unapinga. Ndio nasema unapinga daktari.
Daktari.
Sina dada.
Aliacha kazi kwangu daktari.
Sina dada.
Alikuwa ameacha kazi kwangu.
Ndio.
Madam, kazi nilisema naacha, but hiyo time
Umenipea bibi?
Bure bila
nilikuwa na hasira. Kazi sijaacha.
Unajua mama yako hapa.
Kazi sijaacha. Kwa uhakika nilisema kazi nimeacha, lakini hiyo time ilikuwa hasira. Kazi sijaacha.
Na kwa hii harusi unapatikana aje huku?
Unafanya nini huko? Ni nini inaendelea huku Lamu?
Alinisaidia.
Kama huu si, hebu nikuulize madam, nataka kuuliza swali. Nani kulipa mshahara?
Wewe.
Ni mimi. Ni mimi nakulipa mshahara, si ndio?
Yes.
Unaishi kwa nyumba ya nani?
Yake.
Nani alikupea nyumba?
Ulinipatia.
Gari unaendesha ni ya nani?
Ni yako.
Ni yangu.
Kwa saa hii. Ni yako.
Okay.
Kwa saa hii.
Ni yako kwa saa hii.
Kwa saa hii.
Ni yako.
Lakini kwa lini itakuwa yako?
Anytime. Bwana wetu ulimalizana.
Na saa hizi umekuja hapa kufanya nini?
Why were you planning a wedding?
Ni nini unachangia kwa hiyo harusi?
Ulipanga harusi ya nini?
Mimi mwenye nyumba, wale wote pale kwangu ni watu wa wacheni hiyo mambo ya kuuliza.
I think HK, si kwa ubaya, umenisaidia sana from the airport hadi mahali tumefika, na uliniambia uko na daktari
Umepata
Ndio.
mwenye atanisaidia.
Ndio.
Na ukaniahidi sitawahi poteza kitu yangu yoyote, jasho yangu yoyote.
Ndio.
Na kusema ukweli, tangu uite daktari nimeona vitu mingi sana. Hii harusi haingelikuwa ni daktari, hii harusi ingefanyika. Lakini kwa sababu Mungu ni nani, daktari amechip in, kila kitu imesambaratika. Niko na uhakika kile kitu ambayo daktari amesema saa hizi ni ukweli. Kuwa sekretari wangu huyu ni dadake.
Sister, and that is a hatuwezi Kama hiyo sina Anaitwa nani?
Na mimi chenye najua daktari hadanganyi. Daktari hadanganyi, daktari si muongo.
Unaitwa nani? Mimi sikujui. Tushaipatana nawe mahali?
Na wewe
Have you ever seen me anywhere?
Babe, wewe nyamaza, acha na jamaa.
I don't have a sister.
Wewe uko tu comfortable.
Wewe uko comfortable na hii mambo yote.
Mbona sikuwe comfortable na kuna kitu wanataka kuchipi, wanataka kunini, wanataka kupata.
So ni pesa, that's why you don't get angry.
Eh?
You are just comfortable. Si ndio?
Sikiza nikwambie,
Not get even a single
HK, so long as mwanaume ako na pesa, hata afanye dhambi gani, mwanamke hawezi toka.
Ongea na bibi yako.
Na ukiangalia hii mbegu hii na hii mbegu kuna kitu.
Wewe shika mama yangu wewe.
Wanafanana.
Mimi bora nishasema sina sister, I don't have a sister, I'm alone. Na nimezaliwa kwetu peke yangu, sina hata dada.
Can you turn down?
Mimi bado mmeniacha nyuma hapo kwa secretary tu, turudi nyuma kidogo.
Nashangaa.
Mama wewe ni nini?
Brenda.
Is it money you want?
Unajua mimi nashangaa na huyu
Wewe kwa bibi yako.
Mama yako anaongea.
Nashangaa na huyu mke mpya wa kijana yangu. Na hii mambo yote inaendelea mpaka bado tunasikia kuna mimba. Yaani bado uko comfortable tu. Ama kuna kitu ingine,
Pesa.
Private life. First things first.
Pesa.
Ama kuna kitu mimi ndio sielewi.
Money on us.
Mama.
Private life, mimba is not private. Hii si matako itamea ikirudi nyuma.
Huyo mama alitoka Mathare juzi. Msemi
Unadhani nafurahia
Wachana.
Unadhani nafurahia kutoa hizo mimba? Unadhani nafurahia?
Lame unaona
Unadhani nafurahianga kutoa hizo mimba? Unadhani nafurahianga kutoa hizo mimba?
Daktari yuko hapa anakufanyia.
Kwanza huyu bibi harusi ndio mnafaa kuwekelea kabisa.
Zenye unaleta sasa kwa boma.
Usipigane.
Msilete vita hapa.
Na msichana wewe umekaa tu.
Ni ama- Tafadhalini msilete hapa vita.
Uko sawa.
Mlango.
Kina nani waende?
Nyinyi wote.
Kama ni kutoka hapa
Sisi ama wewe?
Hapa ni kwangu.
Kama ni kutoka hapa mimi natoka na kijana yangu. Hawa wengine tukae tutatue.
Mama, Brenda.
Ama hivi ni kama.
Brenda.
Yes, daktari.
Waende aje?
Ndio daktari.
Wapi huko?
Brenda.
Ndio daktari.
HK.
Naendea goons huko ndani.
HK.
Wacha aendee
HK.
Naendea goons huko ndani.
Mama.
Yes.
Mama, acha kijana wako akuwe wazimu. Saa ikiziwi ndio hiyo.
Wacha yeye atulie tu hapo manake hiyo aibu mingi.
Aibu mingi imefika pahali.
Sikulea watoto hivyo.
Yeah.
Mimi sikulea.
Wewe kuja hapo ukachukua bwanako. Njoo hapo ukachukua kuja. Kaa hapa. Come here. Kuja hapa.
Njia bwana yako.
Kaa hapa. Unatoroka nini? Kaa hapa ni mume wako. Unatoroka ukienda wapi?
Unajua alikuwa huyu Alikuwa amefungwa. Huyu alikuwa amechukua nyota yake kwa njia ya kivuli.
Hey.
Ndio maana ako anajielewa. Si unaona nimemwadhibu, amekuwa bubu, akafunguka.
Mimi hata simjui.
Babe, saa ngapi?
Sit down.
Si mshafanya harusi?
Ah, ilikuwa inaendelea.
Si mmekuwa mkikula mali yote na yeye?
Ah, harusi haikuwa imeisha. Si unaona sina pete.
Si mmejuana miaka 4 ama ni 3?
Na hiyo Na hiyo pete, hiyo
Miaka 3.
Alafu unataka kumwachaje?
pete imeenda wapi?
Unamwachia nini?
Unamwachia nani?
Unamwachia nini na mlikuwa mumemtengeneza?
Huko tumtaki.
Sasa hivi simjui.
Huko tumtaki.
Si mlikuwa mumemtengeneza babe.
Ongea.
Huko tumtaki.
Ongea.